Bana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports? Karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa Katalambula Yusufu. Karibu tuwe sote sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli, isiyokuwa na shida wala shaka yoyote ile. Inapewa nguvu kubwa mno na kampuni bora kweli kweli ya Tan Nice. Ni kampuni nzuri ambayo inazalisha na kusambaza pool table bora za kisasa ambazo zinakuwa ni za uhakika pia. Bana, fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kujipatia bidhaa bora mno kama ukiwa unatokea maeneo ya Buguruni, kwa maana ya kwamba unaelekea Ubungo, ukishuka pale Mabibo Hostel, nyuma ya kituo ambacho unashuka ndipo zilipo ofisi ya makampuni kubwa kweli kweli ya Tan Nice. Sasa ukienda kwingineko umechagua mwenyewe kupigwa, lakini tunashauri pia piga simu nambari ambayo unapata kuiona hapo chini ili uweze kuwasiliana nao na waweze kukupokea ili mambo yako yawe mwake mwake. Katalambula Yusufu, kwa vizuri, mambo yako bomba.
Yes, nani popoa. Namshukuru Mungu, mambo yanaenda.
Ndio bwana, ulishuhudia mchezo wa Yanga pamoja na timu ya Mashujaa.
Yes. Yeah.
Kwako kwanza ulikuwa ni mchezo wa aina gani kabla hujamtazama Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ambaye huyu ndio ameziteka media zote kwa sasa, anazungumziwa yeye, lakini watu wanashindwa kuelewa kwa nini anazungumziwa. Sisi tunataka tuwape kile ambacho tunakifahamu kuhusiana na tabia zake, lakini pia dili lake la kurejea kule Simba na hiki ambacho anakionyesha kwenye kikosi cha Yanga kwenye hizi siku za mdomoni, yani siku za ukingoni mkataba wake kutamatika.
Kwangu mimi walini surprise kutokana na matokeo ambayo yametokea katika dimba la Lake Tanganyika, kwa sababu miongoni mwa viwanja ambavyo kwangu mimi naona ni vigumu sana ni pamoja na Lake Tanganyika, hasa akiwa anacheza Mashujaa.
Yes. Vigumu sana. Very sure Katalambula. Ndio.
Young Africans kwenye ule uwanja anao rekodi pia, ndo uwanja ambao pia alifungwa 1-0 kwenye fainali ya Azam Sports Federation Cup.
Yes. Yeah.
Lakini tukija wakati wao nakutana na Mashujaa pia, hata aina ya magoli ambayo alikuwa anapata hayazidi magoli mawili.
Ni kweli.
Lakini pia tukiangalia mchezo wa duru ya kwanza ambao ulipigwa katika dimba la KMC, Young Africans alipata ushindi wa magoli 3-2 na mchezo ulikuwa mgumu sana, pengine labda tungeweza tukashuhudia hata sare katika ule mchezo.
Ndio. Yes. Very sure.
Ukiangalia kikosi cha Mashujaa, ukiangalia aina ya uwanja ambao ulikuwa wanaenda kucheza, sikutarajia kuona idadi kubwa magoli, ingawaje niliamini Young Africans anaweza kaibuka na ushindi. Lakini baadaye nikaja kuona mchezo mwanzo ulikuwa kama una ugumu fulani, lakini mwisho wa siku mambo akaja kufunguka, tukaona wamepata idadi kubwa ya magoli, kwa maana magoli 5.
Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi ulianza mchezo kuwa na kaugumu fulani, lakini baadaye ukawa mchezo ambao umelemea upande mmoja.
Matano. Upande mmoja.
Yes, na Young Africans akapata ushindi wa idadi kubwa ya magoli.
Sawa, ni tathmini fupi ya Katalambula Yusufu hiyo baada ya kuzitazama dakika 90 za Mashujaa dhidi ya Yanga kutokea Dar es Salaam Tanzania. Hakika kila mtu alitarajia Yanga kushinda, lakini sio kwa idadi kubwa. Lakini ndio hivyo tena, wananchi wamepata ushindi mnono kweli kweli, ushindi wa mama mkanye mwanao mazoea sio mazuri, ushindi wa paka aliyedokoa mboga ya mtoto wa shule akirejea apate hata ugali. Hasira zote sasa za njaa ya shuleni zinaishia kwa yule paka. Kwa hiyo kilikuwa ni kipigo kikubwa, kipigo kitakatifu, kipigo ambacho kwenye ule uwanja kitakuwa kimeandika historia. Stori kubwa sasa ipo kwa Clatous Chota Chama. Ikumbukwe vyombo vingi kweli kweli vinaripoti Clatous Chota Chama kuiandikia barua klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kuhitaji kurejea ndani ya timu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini taarifa ambayo huenda ulikuwa uifahamu, Chama hayo yote yanafanywa ni kwa sababu mkataba wake na klabu ya Yanga ulikuwa ni mkataba wa mwaka mmoja, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni miezi michache ndio imebaki mkataba huo kutamatika. Hivyo yeye mwenyewe amejitathmini na kuona huenda akakosa namba kwa sababu Yanga sio timu ambayo imepata kumwamini mno toka jiunge na timu hiyo. Sasa ile benchi yake ile ya kukaa mara kwa mara huenda pia imekwenda kumtikisa na kuona hapa, wacha nichomoke, nitaenda wapi? Wekundu wa Msimbazi Simba nimewatumikia kwa muda mrefu na kazi yangu ilikuwa bora iliyotukuka, wacha nirejee huko. Jana kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa akatia kamba mbili, goli moja lilistaajabisha sana.
Goli la kichwa.
Chama fungagi magoli hayo.
Yeah.
Hii
Vitu vingi vilistaajabisha jana. Goli la kichwa, nani Khalid Aucho naye kuscore goal.
Yes.
Kulikuwa na vitu vingi sana kwenye mchezo wa jana.
Khalid Aucho goli lake lilikuwa zuri kweli kweli, alikuwa anakwenda na move ya mpira kaunganishwa kama ilivyokuja, alafu mbele kulikuwa na wachezaji wawili kama vile wana block, lakini Khalid Aucho alijua kabisa mpira utapita na utanifikia.
Sahihi. Sahihi.
Ukitazama dhao jinsi ambavyo amejiandaa. Tuweke kando, tuje kwa Chama Katalambula Yusufu.
Ndio.
Mkataba wake na Young Africans unaelekea Mama Jojo, lakini kiwango alichokionyesha jana ni kikubwa. Taarifa za barua yake kwenda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba zimetufikia. Nini unakiona kwa Chama hapa?
Chama yupo katika hali ya dilema.
Ndio.
Yaani Clatous Chota Chama kwa sasa hivi anahitaji akili kubwa sana ya wakala wake, nini ambacho atakifanya kuelekea na yeye msimu ambao unakuja hapo mbeleni.
Yes. Very sure. Very sure Katala. Ndio.
Ukimwangalia Chama katika kikosi cha Young Africans ni kama nyama ya nyongeza.
Ndio.
Kama hiso kama watoto wa Gongo la Mboto wenyewe mishikaki ya 200 mnakula ile.
Kama kawaida.
Katikati kuna kuwa ile nyama ile inakuwa futa ile.
Ndio nyama zetu hizo zilizotulea.
Ndio Clatous Chota Chama. Ndio Clatous Chota Chama.
Kama nyama nyongeza kwenye kikosi cha Yanga.
Nyama ya nyongeza kwenye kikosi cha Yanga. Kwa maana hakiwepo sawa, asipokuwepo no problem.
Asipokuwepo pia no problem.
Yes, sasa mchezaji ukishakuwa katika hali hiyo, alafu mkataba wako unamalizika, ni aghlab sana watu kuja kukuongeza mkataba.
Yes. Very sure Katalambula.
Otherwise inabidi wewe ukubali kuwa chini.
Uonyeshe kitu cha ziada au uwe chini.
Yes, uwe chini.
Yes.
Nikimwangalia Clatous Chota Chama na mshahara ambao analipwa ni mshahara mkubwa sana ambao umeongezeka kutokana na kile ambacho alikuwa analipwa katika klabu ya Simba. Young Africans wakamchukua wakatarajia anaweza kaja kuonesha ubora mkubwa sana ambao alikuwa nao akionyesha katika kikosi cha Simba.
Ndio.
Lakini imekuwa tofauti. Inaweza ikawa tofauti kwa kile ambacho nakionyesha. Labda akipata nafasi anafanya makubwa, lakini bado sehemu ambayo ameenda amekuta watu ambao pia watu bado wanafanya vizuri, kwa maana Max Nzengeli, Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz Ki.
Yes.
Kwa hiyo Clatous Chota Chama, huu ni wakati wa yeye kuonyesha ubora. Ubora ambao yeye anauonyesha utamsaidia zaidi wakala wake, ima kuweza kukaa mezani na Young Africans kupata mkataba mpya, ama kuwashawishi Simba kuweza kumchukua, kukubali aishe, kumrudisha nyumbani, ama kuweza kushawishi kupata timu nje ya Tanzania.
Ndio. Okay. Ndio. Yes. Okay.
Ingawaje kwa umri wake bado na mashaka naye kuweza kupata timu ambayo itamlipa vizuri, kwa sababu ukiacha Tanzania, sehemu ambayo Chama anaweza akaenda labda alipo vizuri, labda Afrika Kaskazini na Afrika Kusini, lakini magharibi sioni timu ambayo inaweza kumpa mshahara mkubwa Clatous Chota Chama.
Yes. Okay.
Labda ndio ile it's coming home, labda arudi nyumbani akaamua kumaliza soka lake akiwa katika ligi ya nyumbani kwao Zambia.
Okay.
Kwa hiyo Clatous Chota Chama hiki ambacho anakifanya sio kwa bahati mbaya.
Ndio.
Alikuwa anafanya Bernard Morrison, Super Ben, yes.
Very sure. Hatari kweli kweli.
Kataba anakaribia kumalizika, anawaka vibaya mno.
Mkataba ukielekea Alijojo kule anakiwasha Bernard Morrison vibaya mno.
Kuna mechi Morrison aliitwa bata.
Mimaji hiyo naambiwa taifa yuko Simba.
Bimaji kibao kwa Mkapa pale. Simba na Red Arrows.
Simba anatakiwa ampige Red Arrows ile aende hatua inayofuata.
Ili aingie hatua ya makundi.
Hatari.
Morrison aliitwa bata, mechi kaibeba mgongoni.
Mkataba unaelekea mwishoni mwishoni.
Mkataba unaenda Alijojo. Sio huyo tu. Haruna Niyonzima, Fabregas naye alikuwa na hiyo michezo.
Fabregas
Umuoni?
anajivunja. Sasa Haruna yeye alikuwa anajivunja kabisa.
Lakini
Alafu game ikikaribia unaona kasi yake.
papa anakiwasha. Hapo akishakiwasha sasa wakala anaambiaje? Bwana, mbona mji mezani? Simba namtaka kule. Bado nayo ho upande wa pili mnarudi mnakaa mezani.
Hatari.
Ila kwa Chama na mtihani mkubwa sana.
Yes.
Kwa Chama na mtihani mkubwa sana kwa sababu nimeona na napitia kile ambacho kinazungumzwa na mashabiki mitandaoni, lakini pia ambao tunaona tukiwa uwanjani, wengi hawamzungumzi kwa mazuri Clatous Chota Chama.
Yes. Swadakta.
Yaani kana kwamba anahisi msaliti. Wakati wao wanaitengeneza timu yao, wanatamani kuwa na walau kuwa na wale watu ambao walikuwa wanafanya vizuri, lakini akachagua kuondoka.
Wanatamani kuwa na kufanya vyema. Ndio.
Wamempata Jean Charles Ahoua, wamempata Elie Mpanzu, wanaamini kwamba hawaioni nafasi ya Clatous Chota Chama.
Yes. Okay.
Lakini wakati huo huo pia kwa Young Africans nao wanahisi Kile ambacho anamlipa Clatous Chota Chama alafu ni mchezaji wa nyongeza ni kikubwa kuliko kile ambacho walichokitarajia.
Ni kikubwa kuliko kile ambacho walichokitarajia. Ni kweli Katalambula.
Inabidi Clatous Chota Chama akubaliane na Young Africans.
Okay.
Sasa hizi timu zetu bwana, hizi zina makusudi.
Ndio.
Kuna issue ya Deus Kaseke nitakuja kuhadisia siku nyingine ambacho kimemfanya apotee.
Yes.
Kama wao wanakuhitaji wewe, wewe unaweza ukawavimbia, mimi nataka nilipe milioni 30, milioni 60 na kadhalika. Lakini wewe umemaliza, wewe ndo unanyenyekea.
Lakini wewe ukiwa unawahitaji
Unaweza kwambia sina kulipa milioni 5, milioni 6, kutoka milioni 40 mpaka milioni 5. Mwisho wa siku unaona hapa sasa itakuwa sio sawa.
hatari.
Haya, utoke hapo uende wapi? Ukisema uende Singida, issue ya Singida inajulikana. Kutoka Yanga kwenda Singida, issue zinajulikana.
Yes.
Useme uende Azam FC, kuna Faisal Salum Feitoto, lakini pia wao Azam FC je, nao vipi? Watataka kufanya hivyo?
Watahitaji, yes.
Ya Simba ndio hiki ambacho kinatokea. Kwa hiyo nafikiri Clatous Chota Chama hiki ambacho anakifanya kuscore, kuonesha performance nzuri, inabidi aendelee nacho, lakini wakati huo pia wakala wake anahitaji kuwa na akili kubwa sana kuhakikisha mchezaji wake msimu ujao anaenda wapi. Ima aombee labda ama itokee deal la Stephane Aziz Ki kwenda nje aondoke, pengine inaweza ikawa hueni kwake kupata nafasi ya Young Africans.
Yes. Okay.
Lakini Kamala anaendelea kusalia na hiki ambacho kinazungumzwa Simba Sports Club, pengine inaweza ndo tukamwona Clatous Chota Chama anaaga ligi yetu ya Tanzania, au yanakuta yale ambayo yamewakuta baadhi ya wachezaji wengine, labda kwenda kucheza huko sijui Ken Gold, Pamba na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi Clatous Chota Chama ni mfano mzuri wa kile ambacho tulikuwa tunakiona kwa baadhi ya wachezaji ambao mikataba yao inamalizika, kwa maana kina Haruna Niyonzima na kina Bernard Morrison.
Ndio.
Ingawaje pia kile ambacho amekifanya Clatous Chota Chama sio kigeni na bado tunaamini katika ubora wake, lakini hiki ambacho anakifanya hatua za mwishoni ni katika kushawishi yeye kuweza kupata mkataba na kadhalika, lakini bado tunaheshimu uwezo wake na tunakubali kile ambacho anakifanya. Bado Clatous Chota Chama ni mmoja wa wachezaji bora sana kuwa kutokea kwenye ligi yetu.
Sawa, alichokifanya Chama kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa si kigeni kwa wanasoka, labda huo umeanza kushabikia juzi mpira wa mchezo wa mpira wa miguu, lakini Chama tumemzoea akiwa na kiwango bora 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 mno, lakini kwenye upande wa Yanga hajawahi kuonyesha hiko kwa sababu mara kadhaa huwa hapati nafasi ya kutosha kweli kweli, na mkataba wake ulikuwa wa mwaka mmoja unaelekea mwishoni, na Chama anaona kama vile mabosi wa Yanga wamtendee haki kwa yeye kutopata nafasi kwenye timu hiyo.
Yeah.
Lakini moja kwa moja zinaelezwa taarifa nyeti kweli kweli kwamba ameuandikia bwana uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba barua ya kuhitaji kurejea tena ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa kubwa ni kwamba iko barua ambayo imeandikwa kwa bosi mwenyewe Mo Dewji kuhusiana na yeye kuhitaji kurejea tena kwenye timu hiyo ambayo imemtambulisha barani Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Clatous Chota Chama anaendelea kufanya mambo yawe makubwa kweli kweli baada ya kuonyesha wananchi kwamba anaweza. Tatizo kubwa sijaaminiwa, lengo ni nini? Hata kama Simba akimfungia vioo, basi ale tena mkataba mpya ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Je, yatatimia? Tusubiri kuona. Mimi naitwa Cisco. Nguvu kubwa hapa tulikuwa tunapewa na Tan Nice, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza portable nzuri bora bomba na za kisasa. Pembeni yangu ni Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi. Nyuma ya kamera yuko Odon Nuru. Itosha kusema wailalika. Maasalam.